Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 18, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari ukurasa wa 11 inayosema kinachompata mke aliye na dharau kwa wakwe na ndugu. Kinachompata mke aliye na dharau kwa wakwe na ndugu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 11 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema adaiwa kujiua kwa kujikata shingo akitumia mashine ya mbao. Hiyo ni habari inayosema adaiwa kujiua kwa kujikata shingo akitumia mashine ya mbao. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema kumekucha vigogo mashirika ya umma. Kumekucha vigogo mashirika ya umma. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini Rais Samia atangaza kuwafuta kazi wasiozalisha faida. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Polisi ya waonya waliopanga kuandamana sakata la bandari. Polisi ya waonya waliopanga kuandamana sakata la bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini Zitto Kabwe aibua maneno manne yenye dosari bajeti 2023-2024. Huyo ni kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe aibua maeneo manne yenye dosari bajeti 2023-2024. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema matumizi hasi ya TEHAMA, tishio jipya kuzalisha wahitimu vilaza. Matumizi hasi ya TEHAMA, tishio jipya kuzalisha wahitimu vilaza. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini wanafunzi 41 wauawa kinyama usiku Uganda. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini wanawake kilio cha maji pampasi mawigi bei juu. Wanawake na kilio cha maji pampasi mawigi bei juu. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Hiyo ni bajeti ya 2023-2024, pampasi mawigi bei juu. Lakini usajili wa watoto ni bure, ada juu 100%. Usajili wa watoto ni bure, ada juu 100%. ACT bajeti ina matundu haya, au ni ACT Wazalendo waikosoa bajeti na kusema ina matundu haya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ajiua kwa kujichana na mashine ambao. Ajiua kwa kujichana na mashine ambao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kiongozi Zitto Kabwe aisema bajeti ya 2023-2024, akisema chama cha ACT Wazalendo cha chambua bajeti maeneo yenye maumivu, ahueni kwa walala hoi. Chataka kuanzishwa kodi ya vikao serikalini na sekta binafsi. Zitto alilia bima ya afya. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Nipashe, kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mashirika mzigo kitanzini, Samia anoa panga lake. Mashirika mzigo kitanzini, Samia anoa panga lake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele linaandika Samia apokea gawio la bilioni 45.5 kutoka NMB. Samia apokea gawio la bilioni 45.5 kutoka NMB. Lakini Ireland yaunga mkono juhudi za rais. Ireland yaunga mkono juhudi za rais. Lakini miradi ya kilimo kikamilike kabla ya Agosti, huyo ni Chongolo. Polisi wakamata zaidi ya mifugo 300 iliyoibwa. Polisi wakamata zaidi ya mifugo 300 iliyoibwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangalia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Uelekeo linaandika Stars kuzika ama kusafirisha leo. Hao ni Taifa Stars kuzika au kusafirisha leo. Lakini Dr. Kikwete mgeni rasmi Samakiba.
Dr. Kikwete mgeni rasmi Samakiba. Azam thank you Agrey Morris. Azam wasema thank you kwa Agrey Morris. Lakini timu tatu za baiskeli za jiondoa mashindanoni. Timu tatu za baiskeli za jiondoa mashindanoni. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe linaanza na habari inayosema Nabi awataja Diarra Mayele Kaizer Chief. Nabi awataja Diarra Mayele Kaizer Chief, anika kila kitu, asisitiza atarudi Yanga. Huyo ni Nasreddine Nabi, awataja Diarra Mayele Kaizer Chief, anika kila kitu, asisitiza atarudi Yanga. Lakini Simba ya saini watatu fasta. Simba ya saini watatu fasta. Robertinho achekelea asema mambo bado. Huyo ni kocha wa Simba Sport Club asema mambo bado. Lakini Azam yainunua Barbao Queens. Azam yainunua Barbao Queen kama timu yake ya wanawake. Lakini Stars twenzetu Afcon. Stars twenzetu Afcon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa kuna usajili unaosema striker mpya Man United ni shida. Huo ni usajili kimataifa, striker Man United ni shida. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo na lenyewe linaandika Dr. Samia kufyeka mashirika mizigo. Tathmini ya pili ya msajili yaendelea, apokea gawio la bilioni 45.5 kutoka NMB. Lakini Mazrui hamasa unywaji maziwa Zanzibar ni mdogo. Sheria ya mtoto mbioni kurekebishwa. Zanzibar kupokea watalii 713,053. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Mzalendo. Linaanza na habari inayosema Muliro apiga marufuku maandamano ya kesho. Huyo ni Kamanda Muliro apiga marufuku maandamano ya kesho. Nguzo tano gumzo bajeti ya mwaka 23 2024. Nguzo tano bajeti ya mwaka 2023 2024. Lakini bado kuna habari inayosema fumua fumua ya mashirika. Huyo ni Rais Samia asema fumua fumua ya mashirika. Mauaji ya wanafunzi ya shtua Waganda. CCM ya mwaga ambulance. CCM ya mwaga ambulance. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mzalendo, sasa tuangazie gazeti lako la Sport Extra. Gazeti la michezo linaanza kuandika Yanga tumempokea ofa ya Mayele. Habari inasema Yanga tumepokea ofa ya Mayele. Lakini Sawadogo akiingiwa kifua Simba. Sawadogo akiingiwa kifua Simba. Beki awagawa vigogo Simba. Huyo ni Onyango, beki awagawa vigogo Simba. Lakini mrithi wa Nabi Yanga Mfaransa ndani ya nyumba. Mrithi wa Nabi Yanga Mfaransa ndani ya nyumba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sport Extra. Lakini kocha Stars ahidi AFCON 2023. Kocha Stars ahidi AFCON 2023. Lakini Simba haina jambo dogo. Luis Msimbazi tena yapitisha fagio zito, majembe mengine mapya bala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sport Extra, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Sport Extra, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania na lenyewe linaandika TGNP wanawake kukumbukwe kwenye nafasi za uongozi. TGNP wasema wanawake tukumbukwe kwenye uongozi. Lakini mkataba Tanzania Dubai unalindwa na sheria za kimataifa za uwekezaji. Mkataba Tanzania na Dubai unalindwa na sheria za kimataifa za uwekezaji. Watanzania watolewa hofu kwamba hakuna mkataba mbovu. Wakili na wawekezaji asema muhimu kuhakikisha mwekezaji ameleta teknolojia, ajira, chuo, kusomesha vijana, viwanda. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini bado kuna habari inayosema serikali ya saini mikataba 7 yenye thamani ya trilioni 3.7. Serikali ya saini mikataba 7 yenye thamani ya trilioni 3.7. Lakini kuna habari inayosema Kongwa ya saulika, Kongwa ya saulika ya mezwa na Msimbu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini kwa chana gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya Jumapili ya leo linaanza na habari inayosema aliyeua mama wa kambo kunyongwa hadi kufa. Aliyeua mama wa kambo kunyongwa hadi kufa. Jaji akiri hali ngumu maadili sekta ya umma. Mashirika yasiyotija kikangoni. Hii habari ukurasa wa pili inasema mashirika yasiyotija kikangoni. Samia ataka yasiyotengeneza faida ya pishe apokea gawio la bilioni 45.5 kutoka NMB. Lakini wabunge da waelimisha uwekezaji bandari. Wabunge da waelimisha uwekezaji bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. CCM ya shushua wanaotamani SGR kukwama. CCM ya washishua wanaotamani SGR kukwama. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini utaratibu mpya ajira kwa walimu watangazwa. Utaratibu mpya ajira kwa walimu watangazwa. Sasa kufanya mitihani kabla ya kusajiliwa. Sasa kufanya mitihani kabla ya kusajiliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie kurasa za michezo ya gazeti la Habari Leo. Linaanza na habari inayosema karata muhimu Stars leo. Karata muhimu Stars leo. Kaze awaita Yanga mezani. Kaze awaita Yanga mezani. Simba unyonge sasa basi. Simba unyonge sasa basi. Julio azipiga mkwala Simba Yanga. Julio azipiga mkwala Simba Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini Mbosso afurahia mapokezi ya kazi yake. Hiyo ni habari ukurasa 21 anasema msanii Mbosso afurahia mapokezi ya kazi yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti la Championi Jumamosi, gazeti la michezo ambalo ni Jumamosi na Jumapili, linaanza na habari inayosema fagio la Robertinho vilio vitatawala mbona. Fagio la Robertinho vilio vitatawala. Lakini kocha mpya aanza na vigingi viwili. Kocha mpya aanza na vigingi viwili, ni yule mrithi wa Nabi atajiwa Simba. Ibenge naye afunguka. Simba ya shusha mashine mbili usiku mnene. Simba ya shusha mashine mbili usiku mnene. Wafichwa hotelini kuna striker zaidi ya Baleke. Kuna striker zaidi ya Baleke. Lakini kigogo Yanga akabidhiwa faili la striker wa CAF. Kigogo Yanga akabidhiwa faili la striker wa CAF. Lakini kimataifa Bellingham afunguka kuchukua jezi ya Zidane. Huyo ni Bellingham afunguka kuchukua jezi ya Zidane. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Champion, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Champion ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.